Au zaidi, kiwango kikubwa zaidi alivyozungumzia wokovu. Sijui kama nazungumza na mtu hapa. He spoke more about finances than anything else. Na Matendo 20:33 inasema it is more blessed to give than to receive. So to get understanding of what it means to give, we cannot go to the English dictionary or even Greek dictionary and look up to the meaning of give. We will have to go back to the schoolmaster, which gives us more examples and illustrations in the Old Testament concerning the practice of giving. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maneno mengine, hatutakuendea kamusi ya Kiingereza au ya Kiswahili au ya Kigiriki kutazama hili neno kutoa linamaanisha nini, lakini tuna kwenye daftari zetu zile ambazo tunaambiwa kwamba sheria ilikuwa nini?
Amen.
Ilikuwa mwalimu. Je, mwalimu alituambia nini? Mwalimu alitufundisha nini? Jina la Bwana libarikiwe. Yeah, so we do not we do this. When we look at all illustration of the Old Testament, we discover whole complex system of giving. Tunaona ambazo wengi hawaelewi za kutoa, na tunaona kutoa katika fundo tano, four, five, a threefold kind of giving in the Old Testament. Praise the name of the Lord. So we learn that there's something called first fruits, malimbuko ya kwanza, alafu kuna fungu la kumi, alafu kuna matoleo au sadaka. Bwana Yesu apewe sifa. So each of these have their own unique applications and structures that govern it. Kila eneo la hii mitazamo mitatu ina miongozo yake ambayo pia inapaswa kuweza kuangaliwa. Katika fungu la kumi na kutoa was not instituted by law. Tithing and giving, etc., these were not instituted, havikuanzishwa na sheria. Kwa hivyo wale ambao wanajificha nyuma ya mtazamo kwamba sheria, haya yalikuwa mambo ya Agano la Kale, haya yalikuwa ni mambo ya sheria za Musa, haya tunayoyazungumzia fungu la kumi na matoleo hayakuanzishwa au kutangulizwa kwetu na sheria. Amina.
Amen.
Abraham was not under the law. Ibrahimu hakuwa chini ya sheria au alikuwepo kabla ya amri kumi kupeanwa. So the principle of first fruit and tithes offering were already being practiced in the lives of our patriarchs, wale mababu zetu. Abel instituted the principle of the first fruit, not the tithe. When he gave his firstlings to the Lord on the first altar of giving in the Bible. Katika madhabahu ya kwanza katika Agano la Kale, Abeli alitoa limbuko la kwanza.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema alitoa limbuko la kwanza ya kila alichokuwa nacho au mazao yake yote. Hili ndio tendo la kidini la kwanza ambalo linaonekana baada ya uumbaji.
Amen.
The first religious exercise in the Bible is where now Abel built an altar and gave the first fruits. And this is very powerful. How powerful is it? The Bible says that in the book of Hebrews, katika Waebrania 11 kifungu cha 4 inasema, by faith Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain, through which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gifts, and through it he being dead still speaks. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba Bwana ndiye aliyekuwa.